Taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo Tanzania imepata mafanikio makubwa tangu kuanzishwa kwake, ikiwemo ongezeko la wanafunzi wanaodahiliwa kutoka 274 hadi wastani wa 1800 mpaka 2000 kwa mwaka, ambapo hadi sasa kufikia Juni mwaka 2015 wanafunzi 5231 wamedahiliwa tangu kuanzishwa taasisi hiyo mwaka 2007. Tupate taarifa kamili.
Ongezeko hilo limechangiwa na kukamilika kwa ujenzi wa majengo yake ya kudumu mwaka 2013 ikiwemo madarasa na maktaba, hatua ambayo imesaidia katika kukabiliana na ongezeko la wanafunzi wanaohitimu kutoka vyuoni ambao moja kwa moja wamekuwa wakichangia katika kusogeza huduma hizo karibu zaidi kwa wananchi kutokana na wingi wao. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na naibu mkuu wa taasisi mipango, fedha, utawala, taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo Tanzania, William Pallangyo, ambapo amebainisha kuwa pamoja na jukumu ililonalo taasisi hiyo la kutoa mafunzo kwa vitendo, bado inazingatia kuwa inatoa mawakili wenye umahiri mkubwa ili kuiepusha serikali na hasara inayoweza kusababishwa na mawakili wasio na uwezo, hususan katika suala la mikataba.
Tunatakiwa pia tupate mawakili ambao watatusaidia kama alivyosema mwenzetu kwamba tusiingie mikataba ambayo haitunufaishi. Kwa hiyo kimsingi, pamoja na jukumu la kutoa mawakili, hatuna tu jukumu la kutoa idadi kubwa ya mawakili, tuna jukumu pia la kutoa mawakili ambao ni mahiri. Kwa maana hiyo, sio kila mtu ambaye atajiunga na taasisi atafaulu kuwa wakili. Kama una sifa hizo kwa maana ya kufaulu mitihani yetu, hatutakuruhusu pia uingie ukiwa wakili dhaifu ambayo utalisababishia taifa na mashirika mbalimbali hasara.
Sasa hawa 1053 ambao wanastahili wanakuja kufanya mitihani ya marudio hao inajieleza. Hawa 295 ambao wamefeli, ambao kama nikitumia lugha ya vyuoni wao wamedisco. Okay? Hawa ukisoma kanuni zinawaruhusu kuapply na kufanya tena programu upya.
Aidha, katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikabili taasisi hiyo, ipo baadhi ya mikakati iliyowekwa ikiwemo kufungua vituo zaidi kwenye kanda ili kupunguza mlundikano wa wanafunzi, lakini pia kuanzishwa madarasa ya jioni ili kutoa fursa kwa wafanyakazi na wasio na muda wa kuhudhuria mafunzo kwa nyakati za mchana. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Beatrice Erki, Channel 10.
Wafanya